Babu Owino ni mtu mzuri. Babu Owino kama anaweza pata time aangalie hii kamera, ningempea piece of advice. And the piece of advice naweza pea Babu Owino ni vile wazungu walisema, in politics there's no permanent enemy. In similar way, in politics there's no permanent friend. Mimi nakuja naiweka kwa njia ingine. In politics, your closest friend is your fiercest enemy. Is the dangerous one. So you must take care. Sababu gani nasema Babu Owino kama angekuwa anaweza kuniona nikiongea kwa hii. Right now, Babu Owino akae akijua Raila Odinga is no longer there, which is right according to those who wenye walikuwa naona ya kwamba Raila Odinga is a stumbling block to them. Babu Owino akae akijua Raila Odinga is no longer there. Raila Odinga ni mtu mwingine, hakuna mwenye anaweza describe Raila Odinga vile aliumbwa. Ni mtu ukiwekea yeye mtego ana jump mtego. Babu Owino sidhani kama anaweza jump mtego. Sidhani. Na sababu gani nasema hivyo? Right now the so-called opposition fraternity wanajua hakika Raila Odinga alitembea na watu wake, finally akawacha watu wake kwa serikali ya William Ruto. They are not happy. They are not happy. And if they are not happy, what are their plans? Babu Owino, I'm telling you the plans of the opposition. Work extra careful. Extraordinarily careful. Sababu rafiki yako ndiye adui yako namba moja. The so-called opposition wanaweza Babu Owino wa brand kwa William Ruto ati William Ruto ndiye ameua, ndio Wajaluo watoke kwa William Ruto. That's what I'm saying. And Babu Owino, chunga sana. When Jomo Kenyatta in the year,
Mzee, ukisema watu wa ODM ndio wanaweza ua Babu Owino, wa serikali wawezi, na wa brand ni watu wa ODM, ama both sides inawezekana?
Bwana temporary speaker, well, me, I know what I'm saying so far, therefore don't lecture me. Mi sijasema Babu Owino ati ODM inaweza fanyia Babu Owino mabaya. My statement was, and hata sikuwa nataka hawa wasikie, nilikuwa nataka niangalie nini media, niongee na Babu Owino, nimtoe akikubali, nimtoe kitu ingine akaya kwa masikio avute aerial. Siasa as dirty as it is, mtu anaicheza kwa vyovyote, kwa njia zote. Saa hii vile tuko, the so-called opposition wanataka kila kona, William Ruto akienda kila kona anawaambiwa one term. But hawasikii vizuri William Ruto kama bado anaweza enda Nyanza anaambiwa 10 bila break. Hawasikii, hawafurahii. So wanaangalia. Now Raila Odinga is no more. Tukifanya hivi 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 na Junet Mohamed, Will it have any impact? No, this thing will not. Tukifanya hivi hivi na John Mbadi, will it have any impact? No, it won't. Now, what should we do? Wanaangalia, okay, given that Babu Owino has proved that he is a fierce critic to William Ruto, now tunaweza kumfanyia hapa katikati yetu mabaya na tuweke tuseme hata juzi walisema William Ruto ndiye ameua Raila, na sisi tunajua Raila ni mzee.
Kwani wazee lazima wakufe?
Sasa wewe ukizaa kuwa mzee unangoja nini?
Si kuna wazee wengi hata hapa Mount Kenya kuna wazee.
Yes, kuna wazee wengi sawa, kuna wazee wengi Bwana Spika, na ukae ukijua mimi naweza kuwa ndugu yako mkubwa, na si lazima mimi ndio nitangulie kufa.
Kwani hao wamekufa?
We unaweza tangulia, na mimi ni mkubwa, unanifuata karibu mara tano. So kila binadamu ako na vile Mungu alipanga maisha yake itafika. Raila Odinga hata vile alikuwa anatembea, na mimi nilikuwa najua tu nini, na ndio alikuwa anasema. Mimi nilikuwa Raila Odinga akiongea, mimi nilikuwa namuelewa. Raila Odinga hakuwa na nia ya kusimama 2027, lakini anatafuta position ili akuja wache watu wake, isije ikasemekana si unaona aliwacha tu watu wake wakitabika huko. Babu Owino, chungana na the likes of Rigathi Gachagua, chungana nao, chungana nao. Wakati Jaramogi alikosana na Tom Mboya, alikosana na Tom Mboya. Tom Mboya alikuwa anaona kama group ya Jomo Kenyatta ilikuwa group sawa. Jaramogi akamuonya akasema, kijana, hiyo group chungana na hiyo group, si group mzuri. Tom Mboya maishani mwake, in his political career, alikuwa mbunge wa Kamkunji. Hakuwahi kuwa mbunge wa Mbita kule kwetu. Mbunge wa Kamkunji. Kamkunji then wakina nani walikuwa wanachagua wabunge hapo? Alikula Tom Mboya ni watu wa gani? Your closest friend is your fiercest enemy. Kwa hivyo Babu Owino, ingawaje wakina Kingpin wanaweza sema ati oh, Babu Owino usiende huko, maybe kwenda kwa William Ruto inaweza kumpea a breath of life, na akiwa pande ile ako 90% at risk. Juu wanataka tu kitu yoyote ifanyikie Babu Owino, juu anajua right now not only Wajaluo but a good number of Kenyan youths wanasikiza Babu Owino, wanaona oh, we ndio unamea hapa. Kuna kitu niliuliza watu wa mlima kule kule Jeevanjee, nikasema gentlemen, it is good mnapenda Babu Owino, but let's take for instance, Mungu atoe William Ruto kwa kiti presidency baki vacant, na tuwe na candidates ngapi? Wawili, Babu Owino, Ndindi Nyoro, mtapigia nani? Wakaanza kutafuta hivi hata kama mtu ambaye ajui kiasi gani, we hujui wanaweza pigia nani? So Babu Owino anaingilia wapi? Unataka utumike ili nikuweke uiname, nikukanyage, niruke mto, uache pande hiyo.
Si hata Raila amefanya hivyo. Raila si ameweka mgongo watu wakakanyaga wakaanguka pande hiyo.
Yes, that's ngoja ngoja, just a minute, just a minute, that's true.
Mbona unakataa Babu asifanye?
Ndio kwa maana nasema during Jaramogi hata wakina Raila walikuwa youths, walikuwa wanajiita Young Turks. Cha ajabu kile Raila aliona katika hiyo Young Turks yake ni Jaramogi walipokuwa naenda kwa uchaguzi alikuwa na Paul Kibugi Muite kama running mate. Paul Muite katika kiti cha ubunge alipata 58,000 voters. Jaramogi alipata kura mbili.
Alipata kura 2. Na hiyo ni okay. Si, no, nani? Musalia Mudavadi is a live testimony. Wachana na Jaramogi. Anaweza kuambia. Wakati Raila alikuja akashika Mwai Kibaki mpaka akaweka Mwai Kibaki kwa kiti. Allies wake ambayo walikuwa Young Turks, Paul Muite alimwambia kijana wa Jaramogi, thank you so much kwa vile umesaidia Mwai Kibaki akapata kiti, vile hii uongozi inalindwa, sasa utuachie. Unaona vile unainama na mtu anaruka, akisaruka anakuacha ng'ambo hiyo. Hataki kujua. So Babu Owino asifikiri ana deal na malaika. Asifikiri. Okay, Wakenya mimi
Mzee, nikikuuliza hivi, akifanya hivyo venye unakataa, akanyagwe mgongo na atengeneze jina yake venye baba ametengeneza jina, itakuwa mbaya kwake?
Okay, let me tell you. Let me tell you. Raila Amolo Odinga, eh? Raila Amolo Odinga, hata Museveni alisema Raila Odinga wewe hata hukuwa mwanasiasa, eh? Hukuwa mwanasiasa. Cause one, unakuwaje mwanasiasa mwenye unaogopa damu, eh? Na mwanasiasa hizo damu za watu ndio inafaa unatembea ukienda zako. Kuna wakati ya Yoweri Museveni na Muammar al-Gaddafi walimwambia Raila, come and join us tukusaidie kutoa Moi kwa kiti, ukalie kiti. Raila akawajibu akawaambia, Moi tutatoa kwa kidemokrasia. Anasema shame on you, enda na demokrasia yako tuone kama utatoa Moi.
Sasa Babu Owino anaweza kuwa hivyo, na akikuwa hivyo venye sasa tuseme
Sasa okay. Kwa hivyo hata ukiingia kwa diary ya Babu Owino anataka kuwa hapo ama yeye anataka kuexcel hata apite mahali Raila alifika. Juu hata kama ni mimi, kama if that, ya, kama ni kufika hapo mahali Raila amefika, then Raila ameshafika hapo, kuna haja gani mimi niingie tena? Because I should, inafaa nipite hapo.
Unafaa wewe mahali.
Inafaa nipite hapo.
Yes. Asante.
So, okay, in my final submission, tunajua siasa ni siasa. Na Babu Owino kama anaona hiyo group yake inaweza fanya yeye aendelee, so be it. But mine is a piece of advice and a warning. Thank you.
Asante.